Wacha. Ujio wako una maana gani kwangu?
Oya Baria. Vipi yani?
Mimi ndo nikuulize wewe nani? Maana unaingia katika miji ya watu, unakuja unatoa vitu ndani unaleta nje, unatoa vitu ndani unaleta nje. Wewe ni nani? Wewe ni mwizi, kibaka, jambazi au nani? Labda nijitambulishe kiufupi tu. Mimi naitwa Zozime, na kama utalisahau jina langu basi unaweza ukaniita Kifo, na mimi ndo mmiliki wa hii nyumba. Sasa nataka ujitambulishe mwenzangu, wewe ni nani?
Sikiliza mboi. Yaani hakuna zozima wala zozima wala zowasha. Hapa si muda wote tunaziwasha, yaani kama tuko sheli. Jambo langu la kwanza nikuelekeze tu mboi. Mimi wenzio wananijua hapa. Mimi ndo ngariba ambaye siogopi mkojo hata siku moja. Yaani wewe kinega tu na useme kitu chochote utashtua wao tu washamba shamba. Ila mimi nakusomea kesi kibaria kiuni, wewe unasemaje mboi?
Oh, oh, oh. Kwetu watu igizi jamani, maisha ya kweli. Hizo kafara za mbuzi, uongo na mautapeli. Mama kitoto cha juzi eti kimemua kweli.
Ana, uko wapi ndugu yangu?
Changamoto sana ya dunia.
Yaani hilo sebesebe lako la kwangu mimi yaani hata kulibeba siwezi ndugu yangu, imebidi tu nikupigie simu nikusaidie ndugu yangu.
Baba haoni noma naye kumbe anachocha kando. Penzi la kifoma kumbe wote watibua mambo. Eti mzuia ngoma kweupe kakutwa na tango.
Sijui uko wapi.
Tunashindana na dunia. Mama mwenye nyumba kodi yake anadai. Asajifanye we chizi apite unakunywa chai. Hayo maneno yake matusi ndo utafurahi. Afu jalalani.
Haitushi mitihani.
Samahani kama nitakuwa nakupotezea muda wako, lakini natamani tujenge, tuyaweke sawa, kwa sababu nakupenda sana mke wangu.
Wewe ni mwanamke ambaye unanipenda sana, unanipambania kwenye shida yangu, unaiweka sawa. Kwenye njaa, basi wewe unaitoa njaa yangu.
Ila usinielewe vibaya, unajua mimi napambana sana kwa ajili yangu, kwa ajili yako, nifikie malengo, niwe kama wanaume wengine, lakini kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye anaipanga. Mimi siwezi kujilaumu sana kwa sababu naamini tu riziki yangu ipo. Mungu labda tu amepanga kuchelewesha.
Oh, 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 oh. Kwetu watu igizi jamani, maisha ya kweli. Hizo kafara za mbuzi, uongo na mautapeli. Mama kitoto cha juzi eti kimemua kweli. Changamoto sana ya dunia. Baba haoni noma naye kumbe anachocha kando. Penzi la kifoma kumbe wote watibua mambo. Eti mzuia ngoma kweupe.
Sikiliza nikuelekeze mboi. Yaani wewe uniambie kitu chochote kile.
Kuna nini? Kaka, Nago. Nago, kapatwa na nini huyu? Nago.
Ujio wako una maana gani kwangu?
Mama ndoko ndoko ko uganga ulikwai kinyama chengedere kutereka wajaeka mama oye mama ndoko ndoko kuganga ulikwai kinyama chengedere kutereka wajae oh nafunga ndamfungulire nafunga.
Wacha.
Sio kama nina hela, ila naamini tu ipo siku mimi nitakuja kupata kazi. Haya maisha yatabadilika mara mbili ya. Niombee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hivi tunavyoishi inaumiza, inaumiza sana. Mimi natamani nishike hela hata kesho, nifike nyumbani kwenu, familia yako initambue.
Niweze kutoa barua, ikinipendeza nitoe na mahari kabisa, maana hapa tunaishi ishi tu hivi yani.
Kwa hiyo hiki ndio ulichoniitia, si ndio? Hivi kabisa kweli unanipotezea muda wangu, unakuja kuniimbia ngonjera mimi? Eh? Eti mke wangu, nashukuru sana unanijali, unanipa chakula nikiwa na njaa. Huoni hata haya kujisifia mwanaume mzima na ndevu kabisa, unaniambia mimi nakuhudumia wewe unakula, unalala. Alafu unajisifia kabisa huoni hata aibu. Eh? Sasa humu ndani mwanaume na mwanaume ni nani na mwanamke ni nani? Nani anastahili kumuita mwenzake mke wangu? Mimi au wewe? Yaani kiukweli maisha yako ni ajabu sana. Yaani unashindwa kutoka mwanaume mzima uende ukatafute kazi huko nje, hata ya kuzoa taka basi, ya kuzibua vyoo, eh? Uende hata basi masaluni upite ukamwaga yale maji machafu wanaoshea watu nywele, lakini huwezi kujishughulisha kwa lolote. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Ha? Kwani unashindwa nini wewe kutafuta kazi, kinachokushinda kitu gani?
Tatizo mimi jinsi alivyo mke wangu.
Nisaidie na wewe. Naona kazi ya kuongea tu hapo.
Simba.
Hapo wewe mwanaume. Sasa mbona kimbia niache sasa?
Yaani kuna muda mwingine waga nikikaa, yaani waga naona tu kama humu ndani naishi na mwanamke mwenzangu. Yaani naona kama yani nimeenda pale stendi Magufuli Terminal, nimempokea rafiki yangu kwenye basi limetoka mkoani, nimemleta hapa na mizigo yako weka hapo. Kaa hapo shoga yangu wewe kula, mimi nitatafuta. Eh? Pale utakapojipata na wewe upate kitaki barua cha kufanya, utaenda kuendelea na maisha yako. Ndivyo ninavyokuona ni muda mwingine. Eh? Sasa sijui nikuweke kwenye fungu gani kwa kweli.
Unajua mke wangu,
Usiniguse. Tafadhali usiniguse. Ishia hapo hapo.
sasa haya maisha gani jamani? Mwanamke wangu mwenyewe wa kwangu, lakini hata kukushika
Hivi unajua maana ya wakwangu? Unajua maana ya kitu kinaitwa mai? Eh? Unaelewa? Mai ni gharama baba. Mwanamke humvishi, humhudumii, humpi nywele hela ya kusuka, humfanyii chochote, alafu eti mai wa kwangu. Aka wapi imeandikwa? Eh? Na kuoa ni gharama baba. Usiseme tu mke wangu, mke wangu. Eh? Yaani nakuangalia tu unavyojimaliza hapa maneno. Yaani wanaume wenzako huko nje wanakuchukuliaje? Kutwa unashinda humu ndani umelala kwenye kochi, umelala ndani, sijui hivi. Yaani upo upo tu, mimi ndo nitafute hela tule. Mimi nakulisha wewe hapo, mwanaume mzima kama wewe na ndevu zako, mimi hapa nakulisha mwanamke. Wewe unajua mimi hela napata wapi? Eh? Unajua hela napata wapi?
sawa.
Naomba uendelee kunisikiliza vizuri kwa sababu sijamaliza.
Sikiza nikwambie, naomba uniondokee hapa. Nenda huko ndani ulipozoea kulala kujifunika mishuka gubigubi mchana kweupe, angalia mijasho inapokutoka mtoto wa kiume. Nafikiri sijui ulikuwa unalima shamba. Nataka kukaa peke yangu niwaze mambo ya maana ya hela. Sawa?
Basi sawa, lakini nilikuwa nakuomba sana, kama nitakuwa nimekukosea naomba unisamehe. Hii yote mimi naitafuta tu tuwe sawa, mke wangu.
Mitihani ya dunia ni mingi na twanda, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine rawa. Misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua rawama, tafara na tuelewane ndere tunagombana na shida tamaa tumeumbiwa tuweze kuziepuka, tumuogope Mola, tutajibu nini kesho tukifika? Mitihani deire, mitihani, mitihani haitushi mitihani, mitihani deire, mitihani, mitihani haitushi mitihani.
Ini kinyamkela chini bago. Yeah, chini bago. Mama kinyamkela chini bago. Yeah, chini bago. Mama kinyamkela chini bago. Yeah, chini bago. Mama kinyamkela chini bago. Chini bago. Ai, yugize yugi. Zea, yugi zea, yugi mama.
Wocho mwadiradira.
Yugi zea, yugi zea, yugi zea, yugi.
Oyo mwadiradira. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja.
Ndio baba.
Kuwasaidia nyinyi ni tayari nimeshajiingiza katika matatizo makubwa,
Ndio baba.
lakini tayari maji yakishamwagika huwa hayazoleki, ila tunapaswa kuyazoa.
Ni kweli baba. Sawa baba.
Kuna ishara nimeiona.
Na nini tena baba?
Oyo,
Baba, naanza kupata picha kwa hili tukio unalolisema. Maana sisi tulipokuwa tunatoka nyumbani tulipitia kwa mtaalamu fulani, akatupa dawa akatuambia tuende tukazike nyumbani. Lakini cha kushangaza tumeona vitu vya ajabu sana. Katika maisha yangu mimi sijai kuona vitu kama hivyo baba. Tumeona sijui ni jini, si jini, sijui ni mchawi, si mchawi, lina manywele, alafu limetoka kwenye karo pale tulikuwa tunazika. Mimi sikuweza kustahimili. Nilichokifanya mimi baba, nimekimbia. Sana mwenzangu naye alivyokuja kuliona, naye akakimbia. Sasa sielewi haya mitihani hii itaisha vipi. Kweli baba, unaweza kuniacha mimi mwanao nife? Naomba unisaidie baba yangu.
mimi nitawasaidia, lakini kama nilivyowaambia, ili kuweza kulimaliza hili, na kama mlizika vitu vyenu karibu na nyumbani kwenu, basi ni lazima tuje tuifanye hii shughuli katika mji wenu,
Lakini baba, si hatukufanikiwa kuzika kutokana na yule mwana yule jini.
wala usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Babangu, mimi nikupe sifa tu. Najua babangu hujawahi kushindwa na kazi hizi. Mara nyingi wewe umekuwa namba moja kuwasaidia watu. Na unawasaidia watu wanarisiana kila sehemu. Lakini sasa kwa nini baba usitusaidie sisi?
Mimi nitakusaidia, Wala usiwe na wasiwasi.
Mimi kama huwezi kunisaidia baba, mimi siondoke hapa na baki tabaki hapa hapa. Maana baba za kila siku tunapata mimi vyombo vyangu wenyewe hamna mimi sasa hivi.
Hivyo vyombo vitarudi baba.
Basi naomba nisaidie nirudishe sasa hivi.
Nitarudisha.
Nirudishie sasa hivi.
Nitakurudishia baba.
Ah, mimi sitoki mimi ndani kama hivyo. Mimi nirudishie vyombo sasa hivi.
Aya ya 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 ya. Ngani kagani tule jungu tuvina miyago bajana kuto kiko kwa diko na zaisa kadisia. Aya ya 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 moli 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 moli. Mali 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 matu mara tu machuma suma. Ama tureche matu suma matu suma. Ambalo makata makata majina majini. Akina kibwana mwenye mguu, akina kibibi. Kaandika ngani tule jungu mwana hiyo. Keza. Keza mwana, keza keza mwana. Haya. Weka kiganja chako cha mkono wa kushoto hapa. Bodi macho yako. Haya. Sawa. Twende nje. Twendeni nje. Na hiyo inaonyesha kwamba mimi sipaswi kuwasaidia nyinyi.
Na sisi pia tumepata ishara baba.
Hapo sasa tucheze kwa sababu nani, twende nikishazungumza hivyo unacheza eyes contact na mke wako.
Na mkeo.
Mkeo afu isikilizie kidogo kama unaenda machini hivi.
Sawa, afu msikilizie, afu sawa.
Ah, sawa.
Alafu ndio unazungumza, inapendeza zaidi.
Yeah.
Okay?
Ready?
Kuna ishara, action.
Kuna ishara mbaya ambayo mimi nimeiona. Na ishara hiyo inaonyesha kwamba mimi sipaswi kuwasaidia nyinyi.
Kwa nini baba?
Haitakiwi mimi niwasaidie.
Sasa kuna unaweza kumwacha mwanao akafa?
Ah. Usijibu hivyo sasa. Ndio mwambie sawa, hata mimi naanza kupata picha ya hichi kitu.
Ah. Picha sawa baba.
Sisi wenyewe tumepata msukosuko mkubwa sana. Baba, sasa huwezi kuniacha mwanao nikaangamia.
Sawa.
Naomba tusaidie.
Ah.
Ndio mzee akukubalie sasa. After shot.
Ambao mimi nipa kabisa maneno yangu ya mwisho.
Naomba utusaidie. Hii nilishakwambia kama kuwasaidia sio hapa.
Sawa.
Ready?
Sigezee bomu wewe huko bana.
Action.